Mbona unawaza nini?
Nimefikiria mbali sana.
Montana mwanangu, unatakiwa tukatoe shukrani kwenye mizimu.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Maana utandawazi unatupotosha, tunapotea. Sisi ni Waafrika, tunatakiwa tufuate mila na desturi. Hivyo basi, uende pale, shika hichi kinu, uende ukatoe shukrani. Hakikisha hakuna mtu anayekuona, maana pale ni kisima ambacho kinatumika na watu wengi. Kwa hiyo hakikisha uko peke yako, asikuone mtu. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Hakikisha unakuwa makini, unatizama mtu asikuone.
Sawa, nimekuelewa mama.
Na ukifika piga magoti, ishukuru mizimu kwa hiki walichokutendea. Sawa mwanangu Montana?
Sawa mama.
Kuwa makini.
Sawa.
Nashukuru sana mwanangu amepona.
Ee mizimu, nimekuja kwenu kutoa shukrani.
Montana, wewe na mama yako ndiyo chanzo cha kifo cha marehemu mama yangu. Mama yangu amekufa akiwa anapigania penzi langu mimi. Hakuwa na kosa mama yangu. Wewe lazima umfuate alipo marehemu mama yangu. Siwezi kukuacha salama. Na wewe lazima umfuate mama yangu alipo.
Kiruya, haupaswi kufanya vitu kama hivyo hapa. Hii ni sehemu ya mizimu, inatakiwa kuheshimiwa.
Hakuna kitu kitachoweza kunizuia. Kumbuka, hii ni vita iliyokamilika.
Kiruya mwanangu, hutakiwa kufanya kitu kama hicho, kwani wewe na Montana ni ndugu.
Mama,
Ndiyo,
unasemaje?
ndiyo, nyinyi ni ndugu. Ilikuwa hivi.
Sina haja ya salamu yako. Kikubwa nachotaka hapa kusikiza tu wito wako.
Nashukuru kwa kujali wito wangu. Unajua nini Kante? Unajua toka yani nimehamia huu mtaa hapa, toka siku nimekuona, kiukweli unanivutia sana. Yaani nakaa mwenzako nawaza, yaani nyumbani nachokifanya yani sikijui, yani sijui hata nianzeje Kante. Unajua ni mwanaume pekee sana niliyotokea kukuelewa sana. Yaani kuangalia jinsi ulivyo, bila shaka unafaa sana kuwa karibu yangu. Kiukweli najua kuwa upo kwenye mahusiano, una mke wako, ila siko tayari kuvunja mahusiano yenu.
Yeah.
Nilikuwa nahitaji kama utojali, naomba nafasi Kante, kwani itakuwa vizuri kama ukishajali hisia zangu.
Lakini tunda unataka kulila amelewa mwenzio. Alafu una ujasiri gani kumtongoza mtu wa kiume?
Kante.
Na kama ulivyosema mara ya kwanza, ni kweli mimi na mke wangu nyumbani ananipenda nampenda pia. Siwezi nikamwacha mke wangu kwa ajili yako wewe. Una kitu gani haswa?
Hapana Kante, siko tayari kuvunja mahusiano yenu. Naomba unipe nafasi.
Naomba unisikilize. Sihitaji kuwa na wewe, na popote poniona pale, naomba hata salamu yako usinigaie.
Kante, usinifanyie hivyo.
Nimemaliza.
Kante, Kante. Haya machozi na hizi hisia, ipo siku utalipia. Hivi Kante, yaani kabisa nakaa naumiza kichwa juu yako, afu ni mtoto mdogo sana. Sasa nitakuonyesha. Hivi ile mikoba ambayo nimeachiwa ulisi na mwalimu bibi yangu ina kazi gani? Sasa nitamuonyesha. Naanza na yeye. Enyi mizimu, naomba mnisaidie kwa hiki ambacho naenda kukifanya. Kante, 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 popote ulipo, kwa mamlaka niliyopewa, naomba uje hapa mara moja.
Kipenzi changu,
Naam, mke wangu.
nilikuwaga naenda hospitali.
Ndio.
Nimeenda kule wamenicheck malaria, UTI na mimba. Lakini majibu yametoka kwa malaria sina wala UTI sina. Lakini tuna ugeni.
Ugeni? Mbona sioni ugeni wenyewe?
Sio wageni unaofikiria wewe. Mimi ni mjamzito.
We. Acha masela mke wangu.
Kweli.
Kweli unachoongea? Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda mrefu sana niko natamani kuitwa baba. Hatimaye sasa imefika.
Ombi lako limetimia sasa.
Hivi najiuliza nikupe zawadi gani mke wangu?
Alafu kuanzia juzi, jana, wiki mzima unajua hizi mbilimbi hizi?
Mm.
Yaani kila siku nakula yaani unaona inakuwa 20 30 kwa siku. Kumbe neema.
So kweli.
Huo ni ukweli mke wangu. Yaani kwa baba wewe tau nipate mimi.
Mm. Tunasaidiana.
Ila naomba kitu kimoja tu, nisifie kwenye udongo.
Mm.
Maana kule balaa kule.
Au maembe, ufikiri maembe.
Aembe kidogo afadhali, sio udongo. Mke wangu.
Mm.
Kwanza kwa mjamzito.
Mm.
Hongera mke wangu.
Ongea na wewe.
Sasa hata mtaani kule vijiweni nitakuwa natamba.
Mm.
Naitwa nani? Baba K. Kuliko najua yule nani huyu Kiruvi, namjua Kiruvi?
Hapana, sijui.
Yule jamaa mpaka hata mtoto mmoja ana. Hata mtoto mmoja ana. Ndio mimi nachekana. Sasa yeye kutoka hapa na kumcheka yeye. Wa mke wangu zako ana mimba. Sasa yeye sasa. We Mungu we. Sasa ingia ndani kwenye friji pale.
Mm. Mm.
Kuna kajuisi kidogo. Niletee ninywe.
Naona hivi majirani.
Hatuoni watu wana hapa kidogo tu. Ah. Asante.
Odi, enye mizimu wa nyumbani, nimekuja na matatizo, naombeni mnisaidie. Kuna kijana anaisumbua sana akili yangu, naombeni mnipe nguvu ya kumdhibiti yule kijana. Yaani namaanisha nimweke hapa asifurukute, awe mwanaume wangu. Naombeni msaada wenu. Asanteni mizimu, na hichi ndicho nilichokuwa nakihitaji. Sasa yule kijana amekwisha, na kuanzia sasa ni wa kwangu.
Huruma mke wangu.
Be.
Unajua na bonge la furaha.
Kweli.
Ya.
Mm.
Natamani akakatoto aka kikizaliwa.
Mhm. Mm.
Napenda fana na baba yake.
Usijali, atafaa na wewe tu.
Kweli kabisa.
Mm.
Na ningependa kumuita jina la Timo.
Hey, mume wangu, hilo jina umelipata wapi?
Ah, katika mtaa huu hilo jina sija kulisikia.
Mm.
Ukita Bakari, bala Bakari ni Bakari uyoko. Lakini Timo jina la mtoto peke yake. Au ufurahie wanatamani ndio mtoto wa kike.
Hapana, mimi hata kiume sawa.
Sawa. Hata ingezaliwa wa kike tungemuita Tina.
Mm.
Kwa sababu ni herufi zile tu.
Mm.
Timo, Tina. Yaani kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Yaani kiko simple kabisa.